Sports Zone Nakivona Sports.
Lakini zaidi ambacho naweza nikakisema ni kulishukuru jeshi la polisi la wilaya Hai kwa kunipa tuzo ya amani, kwamba yote kwa yote niliweza kuwasaidia wao kama walinzi wa amani, walinzi wa mali na raia, kuwa sehemu ya kuwakusanya vijana, lakini na wao walipata ule urahisi wa kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi.
Ndio. Ndio.
Hilo nalishukuru na nilipokea kwa mikono miwili.
Ndio.
Zaidi haya yote yanayotokea si kwa sababu ya uwezo wetu, lakini nguvu zetu, ni kwa sababu ya hamasa iliyotolewa na Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sisi tunamshukuru sana kuwa raia namba moja na kuwa kipenzi wa soka nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mama amehamasisha michezo na ndio maana umeona nchi nzima hivi sasa timu za taifa zinafanya vizuri, timu za club zinafanya vizuri, timu za vijana zinafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Na juzi tulitoka CECAFA Senior, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars nayo imefanya vizuri.
Twiga Stars.
Sio kwamba yanatokea kwa bahati mbaya, kuna mtu ameinitiate kitendo cha raia namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sehemu ya michezo ni hamasa kubwa sana.
Ndio.
Goli la mama limeleta hamasa kubwa sana, na sisi tukasema tutembee na upepo huo wa hamasa ya mama. Ndio maana umeona tumeanzisha hizi academy ili kumsaidia mama na kumsapoti pia kwa kuweza kurekebisha na kujenga miundombinu.
Ndio.
Viwanja tunaona vinajengwa, viwanja vipo vingi.
Ndio. Ndio. Vya kutosha.
Tatu, gharama za uendeshaji ni ndogo sana. Kwa hiyo hili ni kwa sababu ya serikali sikivu na serikali nzima.
Ndio.
Pia tumpe kongole Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ukiangalia viwanja vilivyojengwa, ukiangalia uwanja wa Amani Abeid Karume, zaidi la zaidi isipokuwa ni kuwashukuru wananchi, kuwashukuru wazazi, kuwashukuru wachezaji na benchi la ufundi la City Sports Academy kwa mafanikio makubwa ambayo wameyapata.
Maisara. Ndio.
Kwanza kuwa na timu, lakini pili kuanza ni timu ina haina mwezi, ina wiki tatu tangu tumeiunda timu, lakini imeshaanza kuwa na mafanikio makubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini viongozi wa City Sports Academy, ndugu yangu Hamisi, shukrani sana kwa sababu yeye ndiye ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kiutendaji pale Moshi, lakini akiwa amefuatana na CEO Mr.
Ndio.
Sef wako pale kuhakikisha kwamba wanaisimamia timu ili iweze kufanya vizuri.
Ndio. Bana, swali la nyongeza pale Ulaya kuna academy mbili bora. Tunazungumza Los Blancos ambayo ni academy ya Real Madrid, tunazungumza La Masia ambayo ni academy ya klabu ya Barcelona Blaugrana. Hapa Afrika kuna academy moja bora sana, ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Tunaiona City Sports Academy kuwa academy nyingine hapa barani Afrika.
Kwanza umenifunua, kwanza sikuwa nikijua La Masia kwamba ni moja ya academy bora duniani.
Ndio imewatoa kina Lionel Messi, Xavi Hernandez, Andres Iniesta.
Sasa hao tutafika, na sio tutafika kwenye hiyo malengo, tutaenda kwenye hiyo ardhi tukaone kwa macho yetu ni kitu gani kilichopo SS.
Inshallah. Na kutafanya project.
Tutafanya project tour, tutaenda kwa maana ya viongozi, lakini pia wachezaji wetu wataenda pale Barcelona kwenda kuangalia kinachoendelea.
Mucho gracias.
Lakini hata ASEC Mimosas tutaangalia ni jinsi gani hawa watu wote wakubwa, kwa sababu nchi imefunguka. Unajua nchi, rais amefungua nchi kidiplomasia.
Ndio.
Kwa hizo ndio fursa sasa. Sisi tutawatafuta hawa watu na watakuwa marafiki zetu, na kuna siku tutakuja kuzungumza hapa akina La Masia, akina ASEC Mimosas, tuko nao kwenye tanuru moja, tunapika vijana wetu wa Tanzania wa City Sports Academy ili na wenyewe waweze kufanya vizuri duniani, wawe kama akina Messi.
Ndio. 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 Ndio.
Na wanapokuwa hivyo, maanake tunaitangaza nchi yetu, lakini pia na wao tunawapa fursa ambazo zitawasaidia kiuchumi, kwa sababu sports nayo imeonekana ikiwa ni sehemu yenye fursa kubwa mno ambazo zinatakiwa vijana wetu, watoto wetu wazirithi.
Of course. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini tuwatakie kila la heri City Sports Academy katika michuano mikubwa ya Afrika Mashariki, East Africa Cup.
Asante sana. Karibu sana the Land of Champions,
The Land of Champion bwana, tunamaliza hivyo. Huyu ni rais wa City Sports Academy Mheshimiwa Shaban Mwanga akizungumza, lakini yote kwa yote tunawatakia kila la heri ambao wapo kule Moshi katika wilaya ya Hai kwenye uwanja wa ushirika uwanja gani?
uwanja wa shule ya sekondari ya ufundi Moshi, Moshi Technical.
Moshi Technical, kumradhi nilisema ushirika maana si wataalamu sana kwa sababu sijawahi kwenda Moshi. Katika uwanja wa ambao ameutaja mkurugenzi Shaban Mwanga ndio michuano hiyo inaendelea, lakini yote kwa yote City Sports Academy wameanza vizuri kwa kushinda mabao 2-0, lakini wanawapa tu indicator ama wanawapa tu taarifa wale wote ambao wanakwenda kukutana nao kwamba yeyote atakayepita mbele atakula za uso na watauchukua ubingwa kutoka pale wilaya ya Hai, wataurejesha Dar es Salaam katika makao makuu Chanika, lakini pia ubingwa utakwenda kule katika bezi ya Zanzibar. Yote kwa yote ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa kuhakikisha City Sports Academy inazalisha vipaji. Una nafasi ya kuweza kumleta mwanao katika bezi ambazo tumezitaja, yani kwa hapa Dar es Salaam, wasiliana nasi ama tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Nakivona Media. Unaweza kutu DM, sisi tutakupa maelekezo chungu mzima, kama uko Dar es Salaam, kama uko Zanzibar, kama uko kule Moshi, basi kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Mimi naitwa Dos Santos Msituni ya Mpemba, mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Fundi picha nyuma ya kamera, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.